Nashukuru, naomba nijibu maswali haya matatu kwanza ya ndugu John kwa kifupi. Swali la kwanza la utamaduni wa kiuongozi. Waziri wa Kilimo alitamka hadharani kwamba mimi sitatoa kibali wafanyabiashara ya michezo wanayofanya michafu hii, acheni, itakuwa ni fedheha kwa serikali na kibali hicho hakitapita ng'o kwenye meza yangu, niko tayari kuwajibika. Ya kulinda heshima yako, nitatoa mfano kidogo tu. Tarehe ya kwanza ya mwezi wa pili mwaka 2013, ilikuwa siku ya Ijumaa, niliwahi kusema bungeni, kama waziri wa elimu utaweza ukaleta mtaala wa elimu wa nchi hii hapa bungeni, mimi nitajiuzulu ubunge. Akasema ni mkubwa sana, nikasema niko tayari kutoa milioni 10 tutumie winch ya kubeba huo dude unalosema kama mtaala ni dude kubwa kiasi. Ukileta huo mtaala nitajiuzulu ubunge. Sababu ninaamini nilitoa leta jana yake, nilitoa takwimu za kutosha kuhusu udhaifu wa elimu Tanzania. Serikali ikashindwa. Sasa serikali ilivyoshindwa, nakumbuka tarehe 2 ya mwezi wa 3 aliyekuwa waziri mkuu wakati huo Mizengo Kaanza Peter Pinda, siku ya Jumamosi akaniteua niingie kwenye kamisheni yake ya Sifuni Mchome kuhusu udhaifu wa elimu hapa Tanzania, na akataja jina langu, mimi ni kati ya makamishna. Tarehe 3 nikaitisha press conference hapa hapa, nikakataa, nikasema nilichozungumza bungeni nasimamia nilichosema, ninachokiamini, kulinda heshima yangu. Nilikataa. Tarehe 4 Jumatatu nikaitwa na Rais Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Tulizungumza sana. Nikamwambia kuna 1, 2, 3, 4, 5. Angalia. Tarehe 30 ya mwezi wa 4 rais akaenda hadharani akiwa Mbeya, akasema nakubaliana na MBATIA kuhusu udhaifu wa elimu ulioko Tanzania. Nililinda heshima yangu. Sasa ninamshauri tu Profesa Mkenda kwa kauli aliyoitoa mbunge wa Rombo, alinde heshima yake leo na ya watoto wake na vizazi vijavyo, naonyeshe leadership, na yeye ni profesa, akae pembeni. Akae pembeni. Hata waziri mkuu kwa kauli ya rais aliyozungumza Zanzibar akae pembeni. Sababu rais ashara madhara ameshasema what you have said it was nonsense. Ashasema waliongea ujinga, na anasema hadharani mbele ya nchi nyingine, mataifa mengine. Kulinda heshima yao unakaa pembeni. Sababu huu ni uongozi wa kupokezana, watalinda heshima yao. Lakini wakiendelea na mzozo huu, historia itawahukumu. Wasisubiri mpaka taifa lifike mahali ambako hapafai tena. Kwa kweli, yani is uncalled for. Yani it's uncalled for. Yani ni jambo ambalo kwa kifupi tu kulinda heshima yao akae pembeni. Kwa sababu alishatamka kwa kinywa chake yeye mwenyewe. Kwa kinywa chake, hili kuliko mimi kufanya hivi niko tayari kukaa pembeni. Akasema kitoki ngo. Lakini sasa ameambia ulichosema chote nonsense. Basi akae pembeni tu alinde heshima yake. Alafu isitoshe ni profesa, arudi akafundisha watoto wetu pale chuo kikuu, ataheshimika tu kwenye jamii. Hilo la kwanza. Ili swali la tatu, la pili ulisema kuhusu
If the government
yes, yeah, hii serikali ya awamu ya 6. Je, imefeli, imeshindwa kuhudumia watu? Hivi serikali ni nini? Rais ni nini? Rais ni comforter in chief. Licha kwamba ni amri jeshi mkuu, commander in chief, ni comforter, ni mfariji mkuu. Kwa Kiswahili ni mfariji mkuu. Sasa mfariji mkuu, unaona migogoro yote hii inayotokea. Mfariji mkuu, hata ili swala la kwanza ndio lizungumzia la uviko 19. Mmeshindwa wewe na timu yako kuonyesha uongozi. Ni nchi gani ilishai kutokea kama Tanzania? Tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka huu, siku ya Jumatano asubuhi alifariki Maalim Seif Sharif Hamad, makamu wa kwanza rais. Jioni akafariki Dr. Balozi Kijazi, katibu mkuu kiongozi. Baada ya mwezi mmoja akafariki Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Mgogoro mkubwa hapa, mambo ya afya haya.
Mwezi wa sijui wa sita wa saba hapa akafariki waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Tanzania yani ingekuwa ni kielelezo kwa rejea hizi. Nani mnasubiri afya zaidi kuonyesha leadership kwenye uviko 19? Kwa hivyo serikali imeshindwa wazi wazi, bila kumumunya maneno, niwe mkweli tu, imeshindwa. Unaona bunge lililopo, bunge haliwezi likasimama likaeleza likaelesema chochote. Bunge linapiga gitaa ya upande mmoja tu, wanajipigia filimbi wenyewe, wanatekenyana wenyewe na wanacheka wenyewe. Bunge ambalo halikuwa na uchaguzi. Sasa unajua mbadala kushauriwa, kungekuwa na upinzani pale bungeni, wangekuwa na shauri 1 2 3 4. Sasa kukitokea sauti nyingine kama za kina Jenerali Ulimwengu huku wanakemewa, wanafanya nini? Sasa Watanzania tufanye nini? Ndio maana nimesema hii serikali imeshindwa kuonyesha uongozi. Unakumbuka wiki iliyopita tu hapa waziri mkuu wa Sweden alichaguliwa asubuhi, jioni akajiuzulu. Unaonyesha uadilifu, integrity, kimaadili, hukubaliani na 1 2 3 4. Sasa kwa kweli niwe mkweli, ya kwa sababu ni malalamiko mengi. Alafu unajua kwa nini haya yako chini kwa chini tu, hakuna wa kuwasemea. Kungekuwa na wabunge pale bungeni wangekuwa wanapaza sauti kubwa na zinasikika. Sasa hakuna wa kuwasemea wananchi wa Tanzania. Sasa na rais akishasema vipi kule, Watanzania siku hizi wengi waoga kweli. Wachache sana waoga sana. Kwa hivyo nani awasemee Watanzania? Hata nyinyi ndugu zangu wanahabari mlioko hapa ni nikiri hali iliyokuweko jana na leo hali inazidi kuwa ngumu. Kuna wengine hata mmeamka naona kama mnasinzia hapa mjanywa hata chai. Hali sio nzuri. Na iko kwa kila mmoja. Yaani niseme ukweli kabisa, mimi si nina ndugu, mimi si nina familia. Si ninajua nifungua simu yangu ni message ngapi zinazoingia kila siku. Si ninasomesha. Hata watoto wengine naosomesha leo hii asubuhi wameshaniamkia, wanatafuta calculator, wanafanya nini, mahitaji haya. Angalia watoto wetu kwenye mikopo ya elimu iko namna gani, migogoro mikubwa. Hali ni ngumu sana jamani, kweli kweli. Angalia tozo kwenye miamala hii, nani anapitisha tena miamala imeshuka kweli kweli. Kwa hivyo alafu kama Mama Samia, ndugu Samia, Rais Samia, samahani nafuta kauli. Ndugu Samia alisema kwamba yeye na Magufuli ni kitu kimoja, Kulwa na Doto. Hata kwa nini anamsafisha Magufuli? Hata yale mema ya Magufuli yote yanasafishwa. Angalia mgogoro mwingine, swala la Bagamoyo. Utasema kana kwamba sio taifa la Tanzania hivi. Unawekewa Jakaya Kikwete anaweka jiwe la msingi, anazungumza hivi. Unawekewa Magufuli anatoa msimamo wake wa serikali iliyofuata. Unamweka Samia anazungumza hili. Unamweka Spika Ndugai anazungumza hivi. Hivi kweli tupo? Ndio sababu tunasema meza ya mazungumzo, mjadala wa kitaifa. Tuiokoe nchi yetu kwa maslahi ya wote. Kwa hiyo kwa kifupi, ulivyosema na ulivyo conclude, serikali imeshindwa kuwahudumia Watanzania. Comforter in chief ameshindwa kutoa huduma hizi kwa Watanzania. Na hili swali lako la mwisho la European Union, labda hili, unajua kuna maeneo mengine. Hii ni global, nimesema ni dunia ya ushirikiano. Dunia ya ushirikiano. Ukiangalia hata mambo ya climate action na mambo mengine yote, European Union. Na unajua siku hizi wanasema mkono mtupu wa ulambwi. Kwa sababu demokrasia ni nyenzo kuu ya kujenga uchumi. Demokrasia. Sasa kama hapa hakuna demokrasia, unajengaje huo uchumi? Badala ya wenzetu wa kule bunge la Umoja wa Ulaya kutuzungumza chanya hapa, unaweza kuona tu swala kama la Freeman hivi, watu wanaona labda lilo la wapinzani, lilo la Chadema, sio la Chadema, linamuumiza kila Mtanzania. Kila Mtanzania anaumia na swala la Freeman Mbowe. Kwa sababu tu ya nini, ya ile wanasema nini, hiana za kisiasa. Litatukosti nini tukaa meza tukazungumza? Funika kombe mwanaharamu apite. Alafu nimuombe Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, aliweza kwenda Zambia na akasimamia uchaguzi wa Zambia na akaheshimika sana. Yuko wapi kumshauri Samia Suluhu Hassan kwa haya yanayoendelea kwenye mambo yaliyochanya, badala ya mambo hasi hasi hasi, migogoro tu, migogoro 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 tu? Very senior. Namshukuru sana Amani Karume, rais mstaafu wa awamu ya sita wa Zanzibar, aliongea vizuri sana Zanzibar tarehe 6 ya mwezi uliopita, siku ya Jumamosi. Alikuwa mkweli, unakuwa baba. Naomba na wakina Jakaya Kikwete na wengine wajitokeze, wawe ni ma statement above kwa ajili ya kuikomboa kwa kuiweka taifa la Tanzania kwenye hali iliyo shwari, kwa sababu serikali ya awamu ya sita imefeli kabisa kabisa kabisa. Nashukuru sana. Tumalizie kwa haraka.
Ndio ndugu yangu, sema, alinyosha mkono.
Na kwa majina naitwa Thabiti. Kwanza mimi nakupongeza sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa namna jinsi ulivyoelezea na kuguswa kwa hisia kubwa sana. Mimi nataka nifahamu tu kitu kimoja. Unaiona wapi Tanzania ya Rais Samia Suluhu Hassan baada tu ya kuanza mwaka 2023 kutafuta mpaka na 25, hali ya maisha ya Tanzania itakuwaje ukiwa kama mtaalamu wa majanga? Kwa sababu huu ni muda mchache kachukua, lakini hali imekuwa tete. Na kingine pia, tunaona kupanda kwa bei ya mafuta. Aliyekuwa waziri wa nishati na umeme aliweza kuenguliwa kwa sababu ya kupanda bei ya mafuta. Je, wewe kama mtaalamu wa majanga unadhani kwamba na huyu naye inabidi naye afuate mkondo huo huo? Lakini je, ni wapi ambapo tumekwama kwenye nchi yetu kwa sasa tunapoelekea? Tumekwama wapi mpaka tumefikia hivi? Na la mwisho, umeweza kuzungumzia waziri mkuu anaongea hili na waziri wa kilimo, kauli zao zinakuwa sawa, lakini kwa Mheshimiwa Rais tunaona anakuja kutengua kauli zao na kuonekana kwamba walichoongea hakina tija na maana. Je, ndani ya serikali kuna mpasuko mkubwa na nini kifanyike?
Kwa kifupi sana, ndani ya serikali kuna mpasuko na nini kifanyike? Unajua Mzee Mangula alisema kwamba swala la bandari ya Bagamoyo halikuwa kwenye ilani ya uchaguzi. Kulikuwa na swala la gati tu. Naona anasikia anajibiwa na wengine huko. Ukisikiza kauli za chama kilichoko madarakani na kauli za serikali zinakinzana. Na hiki chama ndicho kilichoiweka serikali madarakani. Ni kweli chama kilichoko madarakani na serikali yake hata wabishani namna gani, hoja kwa vielelezo. Ni si ndio maana tunasema tuje mezani tuzungumze, tu debate vizuri. Wewe unasema hiki na tumeshawahi kudebate sana huko nyuma. We CCM sema hiki, Chadema atasema hiki, NCCR atasema hivi, Wakatoliki watasema hiki, CCT watasema hiki, BAKWATA watasema hiki, baraza NGOs watasema hivi, private sector watasema hivi, wanahabari watasema hivi, alafu tunaifanya Tanzania iwe sehemu salama na iliyo nzuri zaidi ya kuishi. Ni kweli kuna mpasuko mkubwa serikalini. Unajua kuna swala la uwajibikaji wa pamoja na uongozi wa pamoja na utendaji wa pamoja. Na kwenye hayo unapata mambo makuu mawili, efficiency and reliability. Unapata mambo makuu mawili, yani efficiency, yani Kiswahili chake sijui mtanisaidia, efficiency na uaminike na ufanisi. Yes, ufanisi na kuaminika. Kwa hivyo ufanisi na kuaminika kwa serikali ya awamu ya sita umeondoka kabisa kabisa, ni tukiri. Na ndio sababu unajua mambo ya haki za binadamu, hata ukirejea ile tamko la ulimwengu la haki za binadamu, na kesho kutwa tarehe 10 ya mwezi huu tunasherehekea miaka mingapi? Itakuwa ni miaka 73 tangu tamko la ulimwengu la haki za binadamu lilivyotangazwa tarehe ya 10 mwezi wa 12 siku ya Ijumaa mwaka 1948. Yaani ukiangalia matukio yote haya ya ajabu ajabu yanayotokea hapa, unaona tuna matatizo makubwa sana, kwa kuwa kuna ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ya watoto wetu, ya ndugu zetu, ya wazee wetu. Ukiangalia wazee na pensheni zao zilivyo matatizo makubwa, wazee wetu wanavyoteseka. Jamani, matatizo yasikie kwa jirani yako, yasije huko nyumbani kwako. Ninayajua ninachosema, ninakijua. Msiba usikie kwa jirani, usije huko kwako. Ninajua ninachokisema. Na sasa kwa kutokana na mgogoro uliotokana na kutokuwepo kwa uchaguzi mwaka jana, PEMCO ametamka kwamba sijui uchaguzi wa kuwa huru na wa haki. Kulikuwa hakuna uchaguzi mwaka jana. Sasa yamezaa madhila haya mengi tu. Japo yalikuwa yanakuja kidogo kidogo kidogo, lakini sasa ya mwaka jana nani sasa wasemee wa Tanzania? Wimbo unakuwa ni huo huo tu. Lakini hao hata wenyewe kwa wenyewe wanasemea pembeni huko, watakuita, watakwambia hili, watakwambia ile, watakwambia. Sasa tukubaliane, nchi ni yetu sote, hata walioko kwenye hivi vyombo hivi, vyombo vya sijui vya vyombo vya ulinzi na usalama hivi, yani vimshauri rais vizuri tu, amwambie kwa kweli wananchi hali sio nzuri, tusisubiri, tuangalie vijana wetu. Ndugu yangu, naomba niunganishie hapa kidogo kwa vijana. Vijana wetu uliouliza swali hapa, rika lenu kuanzia miaka 16 mpaka miaka 44 ni 71% ya watu wazima wote. Hebu angalia vijana wetu waliomaliza vyuo vikuu.
Vijana wetu waliomaliza diploma huko, walio wenye degree, vijana wetu waliomaliza form 6 huko, form